Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameutaka uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuharakisha ujenzi wa majukwaa katika uwanja wa Nyamagana baada ya kazi ya kutandaza nyasi bandia katika uwanja huo kukamilika. Kutoka Mwanza, mwandishi wetu Reginald Ndesika ana taarifa zaidi.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye akifuatana na naibu meya wa jiji la Mwanza Biku Kotecha na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha ametembelea uwanja wa soka wa Nyamagana jijini Mwanza kukagua maendeleo ya kazi iliyosubiriwa kwa muda mrefu ya utandazaji wa nyasi bandia katika uwanja huo.
Nani meya, mstahiki meya?
Ndio mheshimiwa.
Sisi kazi yetu serikali ilikuwa ni kusukuma nyasi ziwekwe. Kazi yenu nyinyi ilikuwa ni kujenga huko pembeni. Lini mnaanza ujenzi?
Kuu tunalishughulikia maelekezo yako uliyotoa mwanzoni, tunaifanyia kazi na tutakapokutana na wenzetu madiwani na mheshimiwa mbunge, kwa sababu amekuja kwa mikakati mizuri ya kufanya hii kazi.
Tatizo lake mikakati huwa haifiki mwisho, unajua.
Unajua mheshimiwa, Tulikuwa tunashindwa, unaona nyasi hamna, tulikuwa tunakata tamaa, lakini sasa ni kama tumewekewa petroli, kwa hiyo tuamini tutafanya hii kazi.
Watu wakikwambia na mkakati ujue.
Akizungumza uwanjani hapo, Nnauye amesema amefurahishwa na kazi ya utandazaji wa nyasi bandia inayotarajiwa kukamilika hivi karibuni na kulitaka jiji la Mwanza kuharakisha kazi ya ujenzi wa ukuta.
Sababu hizi nyasi hapa zitakuwa kituko kama huu uwanja utabaki hivyo kama ulivyo. Ndio maana mimi nikawa napata shaka sana na uwezo wa halmashauri wenyewe kukusanya hela za kutosha kujengea. Ndio maana inataka akili kubwa zaidi, sio akili ya kutegemea kodi ndogo ndogo za wasukuma wangu hapa, hamtajenga. Itisheni kikao cha wadau wakubwa, sio wadogo wadogo, wakubwa ambao tunaweza kuwapa plots hapa wakatujengea. Tuondokane na ule ukiritimba wa kudhani tunaweza kufanya kwa pesa za serikali. Dunia leo yote inafanywa hivyo.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye amesema uwanja wa Nyamagana ni muhimu sana kijiografia kwa jiji la Mwanza kwa kuwa unafikika kirahisi na nchi zote za Afrika Mashariki. Hivyo amelitaka jiji la Mwanza kuchangamkia fursa hiyo ya kufanya uwekezaji wa kutosha utakaovutia wadau wa kitaifa na kimataifa. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.